Mume wangu, huyu hapa ni mshahara wangu. Nataka upange kila kitu ndani ya hii nyumba na matumizi yako pia wewe, yani yako included kwenye hii hela.
Mke wangu,
Naam.
wewe ndio wafanya kazi na huu mshahara ni wako wewe. Kwa nini unikabidhi mimi nikupangie wewe chako na nipangie matumizi hapa ndani?
Wewe ndio ulinifanya mimi mpaka nikaenda kufanya kazi, na una haki ya kunijulia mshahara wangu pia kunipangia mshahara wangu.
Ni nani?
Mama.
Mwanangu,
Asalamu alaikum.
mwanangu, alaikum salam mwanangu, hali yangu izidi kuzorota mwanangu.
Naam. Naam. Mama pole.
Ile pesa ya matibabu nilikuwa nasubiria hiyo.
Sawa, ni kweli mama, nilikuambia nitakutumia hela, lakini sasa kuna mtu nasubiria hajanitumia bado. Sasa mimi ningeomba kama utakopesha mahali alafu nikipata tutarudisha, itakuwa sawa mama?
Sawa mwanangu, mwanangu, hali yangu waijua mwanangu. Sawa.
Sawa mama. Pole lakini.
Sasa mama alikuwa yuhitaji kiasi gani?
Kama 8,000 hapo. Lakini mweusi nita nini kumtafutia mahali kwingine nitampa hizi ndo.
Hizi mpatie mama. Kwanza nikushukuru kwa heshima ambayo umenipatia, kwa sababu mume ndo anakuja kwanza kisha mzazi. Kwa hiyo sitaki kumvunjia heshima mama. Hii ni 10,000. Kama yahitaji 8 mpe hizi 10,000.
Una hakika hujakasirika mwanangu?
Ah, mimi niko sawa.
Asante, asante, asante.
Sawa. Matumizi ya hapa ndani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hizi 10 ni zako. Utajiangalia mambo ya mavazi, usafiri wa kwenda kazini namna hiyo. Sawa mke wangu. Hizi zenye zimebaki ni 20,000 tutatumia kwa ajili ya chochote hapa nyumbani.
Naam. Usijisahau kujiinclude hapo mume wangu pia wewe.
Usijali. Sawa. Mshughulikie mama haraka sana. Sawa mke wangu.
Sawa.
Haya.
Hapo hujakasirika.
Nikasirishwe na nini mke wangu? Heshima ambayo umenipatia ni wanawake wachache sana, wanawake kidogo sana ambao wako tayari kufanya hiki ambacho umekifanya wewe. Kwa hiyo mke wangu, wewe daraja yako ni kubwa sana, na I'm very much proud of you. Na siwezi fanya upuzi na hizi pesa. Mimi sio wale wanaume ambao akipewa pesa na mke wake badala ya afikirie vitu vya maana afanya vitu vya ujinga. Kwa hiyo mke wangu, sitaki ujutie maamuzi yako. Heshima ambayo umenipatia kama mume wako ni heshima ambayo wanawake wengi sana imewashinda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, Mwenyezi Mungu akufungulie riziki zako, na kazini kwako na kuombea uzidi kupanda cheo na cheo na cheo inshallah. Sawa.
Basi acha niende nibadilishe nitayarishe chakula.
Sawa, lakini mshughulikie mama kwanza.
Aya, sawa.
Haya.
Asante.
Sawa.